Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na msanii ambaye mwanzilishi wa nyimbo za Singeli kwa jina maarufu anaitwa Msaga Sumu, na tutakwenda kumsikiliza yeye ni shabiki wa timu gani na amekuja kuangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Njombe Mji. Na Msaga Sumu,
Mambo wewe.
Shwari kama kawaida.
Kama kawa.
Mashabiki wangependa kujua labda wewe ni shabiki wa timu gani?
Wakiangalia tu viti hivyo unajua mimi mshabiki wa timu gani.
Bila shaka ni shabiki wa Yanga. Naam, wewe unaweza kutuambia labda kuishabikia Yanga ilikuwa ni miaka gani kwanza kushabikia Yanga?
Kikweli mimi nilikuwa napenda mpira. Unajua mimi mtu wa kusini, afu watu wa kusini asilimia kubwa sana wakati tunapenda sana timu ya Da Yanga Afrika kwa kutokana na wachezaji wengi akina ukizungumzia akina Mohamed Hussein Machinga, yani wachezaji kama kina Mswaki walipitia timu za kuja Yanga huku. Kwa hiyo sisi tukawa tunafuata watu wetu. Unajua sisi, mimi ni shabiki wa kweli wa hasa mtu wa nyumbani kusini. Mimi napenda sana kusifia kitu changu cha nyumbani. Kwa hiyo ni sababu kubwa ya kupenda Yanga ni miaka mingi sana. Kabla sijajua kile vizuri, lakini wachezaji nawakumbuka. Wale wachezaji kama kina Machinga, kina nani walikuwa kibao tu wa kutoka kusini. Kwa hiyo wananifurahisha sana kwa wakaja kwa mia Yanga, kwa hiyo nikawa naipenda Yanga. Kwa hiyo mpaka ndio kitoka kipindi kile mpaka sasa naipenda Yanga. Kwa kweli yani nimevutiwa sana na huwezi amini. Yanga nimetoka kuipenda kuliko ninavyofikiria yani.
Mpaka ukawatungia mashabiki ule wimbo maarufu ule.
Yaani kweli mimi huwaga mituzi sana nyimbo hizi kwa sababu ni ambaye kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu. Huwaga napiga sana nyimbo kama hizi hizi za kampeni kwa sababu ndo kusema ni kipaji changu Mwenyezi Mungu kanijalia.
Majira ya saa 10 tunaona Yanga hapa atacheza na Njombe Mji. Kwako wewe nafasi yako ikoje kwa Yanga?
Unajua ligi sasa hivi ni ngumu. Ukiangalia Njombe Mji hana ni vizuri, hana rekodi nzuri. Unajua kama sasa hivi timu zinashuka daraja. Kwa hiyo mimi naweza kusema bado mpira utakuwa mgumu japokuwa Yanga anapewa asilimia 100. Lakini mimi kwenye mpira sichukulii hivyo. Lolote linaweza kutokea kwa sababu mpira ni mambo matatu. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Hiyo vitu vinawezekana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapa asilimia kubwa kwamba Yanga anaweza akashinda japokuwa hawa Njombe Mji wanaonekana ni dhaifu. Lakini mpira upo hivyo.
Haikutishi na Yanga tunaona wanakosa baadhi ya wachezaji wake wengi wa kutegemewa kama 11 hivi. Haikutishi wewe, haikupi wasiwasi labda?
Hilo pia inachangia, lakini mimi naamini Yanga ina watu wengi. Sasa hivi ni wale vijana wale ndio kutumia nafasi yao wakati majeruhi wapo. Cha msingi kwamba wachezaji wa reserve wasiopata nafasi. Nafasi kama wanazopata ndio waonyeshe sasa kumbe sasa hivi na sisi tunawekwa benchi kutokana na basi tu, lakini kumbe tunaweza. Lakini kama hivi ikionekana timu haichezi vizuri afu 11 wale majeruhi, bado tunaonekana hawa watoto hawana faida yote kwa Yanga. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wao wa kuonyesha kipaji, kumbe na sisi tunaweza, ili wamfunge ujamaa goli nyingi, ili hata kocha asiwafikirie wale wa majeruhi.
Je, raundi hii hapa mwaka huu hapa msimu huu hapa anaweza kutetea ubingwa wake mara nne ama ndo mitaa ya Msimbazi inaweza ikawa furaha kwa upande wao?
Uongo zambi. Najua tukisema sasa hivi kwa timu zina perform Simba iko vizuri, japokuwa bado ubingwa ni mgumu kidogo, lakini naweza kusema Simba ana mwelekeo kwa sababu Simba ukiangalia perform yake mzuri, ana kikosi kipana tofauti na sisi. Kama sisi ushasikia baba majeruhi 11, na maana 11 ni timu ambayo watu wanategemewa. Lakini ukiangalia Simba anaweza kuwa na majeruhi mmoja tu, lakini hana kama majeruhi kwa sababu kikosi chako ni kikubwa sana. Kwa hiyo hata mwenyewe nafsi yangu japokuwa sina tetea ubingwa, lakini hata Simba nayo naweza nikapa asilimia 100 kwamba naweza akachukua kama atacheza mechi zao vizuri. Boni boni bwani na bompora. Oh, boni boni bwani na bompora. Napenda Yanga watoto wa Jangwani, mwanza na zetu yama Yanga watoto wa Shishimbi ajibu wale Yanga kibako ya Bwana Msaga Sumu hapa kabalia mfalme Uswahilini. Usikose kuangalia Shutikali habari ya mjini.
Mimi nipende sana kukushukuru.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.